Haleluya, Yesu asifiwe. Ninakuja na title inayosema kwamba kwa nini watu wengi leo hii au watu wengi juu ya imani imekuwa ni kama kitu tu cha kawaida. Ni swali tu ambalo nauliza kwamba kwa nini leo hii imani imekuwa ni kitu kama cha kawaida, watu wameibeba kwa tafasiri nyingine, yaani mtu ameibeba kuonekana kwamba imani ni kitu ambacho mtu mwingine yoyote tu anaweza kuchukulia kwamba ni cha kawaida. Na nizungumze jambo moja kwamba kwa nini sasa hivi imani imekuwa inachukuliwa hivi inavyochukuliwa? Ni kwa sababu watu wengi wamekosa usahihi wa mafundisho au usahihi wa kile wanachokuwa wanajifunza. Na mara nyingi kanisani imekuwa ni sehemu ambayo mtu yoyote hajui maana ya kwenda kanisani. Yaani kanisani mtu amekuwa anaenda lakini hajui kanisani anaenda kufanya nini. Yaani ni sawa na mtu unampitia tu mahali alikuwa kijiweni, unamwambia twende tu sokoni. Na sokoni kwenyewe anakojua labda ni kwenda wengine wanaenda kushangaa yaliyoko sokoni, wengine wanaenda kuangalia yale ambayo yaliyoko sokoni tu, lakini hakuna kitu ambacho anachokuwa nakihitaji. Kwa sababu nazungumza kwamba imani watu wengi leo hii wamechukulia kama ni kitu cha kawaida, ni kitu ambacho si kitu ambacho mtu mwingine anaweza kuona ni cha thamani. Kwa sababu fikiria hata saizi mtu akiweka tu mkutano mahali, wanaojaa pale si kwamba wanaotafuta kuwa na tumaini la kweli la milele, bali wanaojaa pale ni wanaojua kwamba huu ni mkutano wa Injili, wanahubiri Injili, wanahubiri tu habari za Yesu. My dear, habari za Yesu mwenyewe huwa ukizisikia au ukijaribu kufuata zile habari za Yesu zilizoandikwa kwenye vitabu vya Biblia, mimi nikwambie huwa yani si kitu ambacho kitakuacha ukiwa hivyo ulivyo. Yaani si kitu kitakachokuacha kwamba ukiwa ni mtu wa hovyo, kwa sababu utajua kwamba kumfuata Yesu au kuwa katika imani ya kumfuata Yesu Kristo, kwamba jua kwanza kuwa ni hakika ni kifo. Yaani Ukristo wenyewe ni kufa. Yaani Ukristo wenyewe umejumuishwa ni kifo. Kumfuata Kristo jua ni kufa. Ila wengi wetu hamjui. Yaani wengi wetu sisi ambao mko kwenye dini, mnaojua tu dini hii ni dini yetu ni kubwa, ni taasisi kubwa, ni ina watu wengi. Yaani wengi wenu hamjui Ukristo ni nini. My dear, Ukristo ni kufa. Ukristo kwa kifupi ni kufa kama Yesu alivyokufa. Ni kupata mateso kama Yesu alivyopata mateso. Ndiyo maana ya neno ya Ukristo. Lakini kwa sababu hujui Ukristo, unachukulia kwamba Ukristo ni kama fasheni fulani. Ndio maana unakuta leo wahuni tu makanisani wamejaa. Yaani vihuni vihuni tu ndo vinavyoimba kwaya, vihuni vihuni tu vyenyewe ndivyo vinavyopiga vyombo kanisani, vihuni vihuni tu ndivyo vimekuwa ndo, yaani ndivyo vinavyosimama mahali popote kwamba kunena habari za Kristo. My dear, habari za Kristo mtu akizisikia lazima zikuache ukiwa na tafasiri sahihi kwenye ufahamu, kwenye fikra, kwenye mtazamo, kwa sababu Mungu mwenyewe ni mtazamo sahihi, au Kristo ni kuwa na mtazamo sahihi juu ya kile unachokifata, juu ya kile ulichokifata. Sasa wengi wetu unakuta tumepitiwa na mjomba na shangazi, twende tu kanisani tukaokoke, twende tu kanisani. Mpe maana ya kuokoka ni nini? Maana ya kuokoka ni nini? Maana ya kuokoka ni kukubali kufa. Kuokoka ni kukubali kufa kama Kristo yeye alivyokufa.
Kama yeye alivyokufa, yatupasa na sisi tufe kama yeye alivyokufa. Nikusomee maandiko kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15 na ule mstari wa 13, anasema kwamba hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Yaani hakuna upendo mkuu namna hii wa mtu kujitoa au kukubali kuyatoa maisha yako kwa ajili ya rafiki yake. Yaani kukubali kujitoa wewe, yaani kukubali kujitoa kwa ajili ya rafiki yako au ya mtu mwingine. Unapomwona mtu mwingine anaumia, jua kwamba hakika katika maumivu anayoumia huyu mtu, niwe sehemu mimi ya kuingia sehemu hiyo ili niumie pamoja na huyo mtu. Wengi wenu mmebaki tu mnahubiria tu habari za matoleo. Maana ya kujitoa ni kutoa vitu vyako, toa kile kinachokuuma, toa sadaka ile inayo my dear, uhai ndio unaouma. Yani kujitoa wewe maisha yako kwa ajili ya mtu mwingine, jua huko ndio kuuma. Ndio kuuma. Yani unapomwona mtu mwingine anaumia, kuwa sehemu ya maumivu yake. Yani jua kwamba hiyo ndio sehemu ambayo ndio wito wako. Yani wito wenyewe wa Kristo ndio huo. Ndio huo, yani Ukristo wenyewe ndio huo wa kukubali kuyatoa maisha yako kwa ajili ya mtu mwingine, kukubali kufa kwa ajili ya mtu mwingine. Wengi wenu yani mmebaki tu yani ukiokoka kuna raha, ukiokoka kuna furaha, ukiokoka kuna amani. My dear, hapana amani kwa mwovu. Yani unaweza kuwa unasimama mahali dunia tu, yani kuna mahali fulani waovu wamejitenga hapo, alafu nasema kuokoka kuna raha. Kuokoka hakuna amani kwa mwovu hata siku moja. Yani mwovu atabaki ni mchafuzi anayechafua amani. Yani mtu mwovu hawezi kuleta amani, hawezi kuleta amani mahali ambapo panastahili amani. Mwovu atabaki kuwa ni mwovu. Mtu atendaye mabaya atabaki kuwa ni mtu anayetenda mabaya. Hata kama ungejitahidi umhubirie kuwa na amani, sio kuwa na kitu gani, bado mwovu yeye siku zote huwinda kufanya uharibifu mahali popote, kwa sababu maadamu ameshazoea kufanya ubaya, maadamu ameshazoea kufanya jambo baya, jua kwamba atafanya tu, atafanya, atafanya. Yesu alizungumza kwenye kitabu cha Mathayo 7 ule mstari wa 12, anasema kwamba mnayopenda kutendewa nyinyi muwatendee na watu wengine. Yaani ukipenda wewe kutendewa jambo jema, yaani ukitendewa jambo jema unafurahi. Hem, jaribu hilo jema unalopenda kutendewa wewe mfanyie na wewe mwingine. Au jambo baya wewe ambalo upende ufanyiwe, usijaribu kumfanyia mtu mwingine. Hiyo ndiyo maana ya neno la Ukristo. Ukristo sio kufanya ubaya. Ukristo ni kutenda wema kwa mtu yeyote. Sasa watu wamebaki wanasema upendo ni kubeba vitunguu kumpelekea mshirika. Upendo ni kubeba sukari kumpelekea mshirika. Upendo ni kubeba maandazi kumpelekea mshirika. My dear, hakuna upendo wa aina hiyo kumpa mtu chakula. Upendo ni kukubali kuwa sehemu ya maumivu ya mtu mwingine anapokuwa anaumia. Yaani upendo unapoamua kuumia pamoja na anayelia, sio kwamba ni zaidi ya kumpa sukari, ni zaidi ya kumpa maandazi, ni zaidi ya kumpa chapati, ni zaidi ya kumpa chochote unachofikiria. Kwa hiyo mimi nikwambie kwamba kwa muda na wakati kama huu nikusihi tu nikwambie kwamba jaribu kuishi maisha yanayoweza kuwa na tumaini kwa watu. Ukristo ni kuwa na tumaini kwa watu. Yaani watu wajue kwamba hakika Mkristo alipo kuna tumaini la kweli, kuna tumaini la milele, kuna faraja ya kweli, sio faraja ambayo wewe unaijua kumpelekea mtu vitunguu, kumpelekea mtu mandazi, kumpelekea chochote. Hapana, ni kuwa sehemu ya maumivu anayokuwa anaumia mtu, unachukua ile sehemu ya maumivu yake na wewe inakuwa ni sehemu yako. Kwa hiyo hiyo ndilo jambo la neno Ukristo.